Mambo kadhaa ambayo nataka niyaweke sawa wakati tunaendelea. Nimesema jana mambo ambayo tumekuwa tunajifunza ni kwa sababu ya kutusaidia kujenga au kuona kile ambacho Mungu anasema kwenye maandiko kwa habari ya upendo wa Mungu kwetu. Na kwa sababu hiyo kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuyaone. Naomba nitumie nani ya kwako, naona kuna MB 200. So, kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuyaone ambayo yanatusaidia kujenga imani yetu kwa Mungu. Hakuna kitu cha maana sana kwenye maisha kama hakijajengwa juu ya imani juu ya Mungu. Na huku mbele, huku tulipotoka, tumekuwa tukionyesha jinsi upendo wa Mungu ulivyo wa ajabu sana kwetu. Na kama upendo wa Mungu ni wa ajabu sana, ni lazima ufunuliwe kwa kutumia maandiko, sio hisia za wanadamu. Kwa sababu akili za Mungu hazifanani na mifumo ya wanadamu ya kuwaza. Ndio maana vitu vingi tukieleza kwa akili zetu tunasema wanadamu wanafanya hivi, wanadamu wanafanya hivi, wanadamu wanafanya hivi. Lakini kuna namna ambapo Mungu anajifunua kwenye maandiko. Hivyo ndivyo ambapo tunatakiwa tujione. Na ndivyo ambapo tunatakiwa tumuone Mungu kwenye maandiko, sio kwenye hisia zetu. Sio kwenye mambo ya kufikirika. Sio kwenye hisia tunazofikiri labda hivi, labda vile. Ila ni kwa sababu maandiko yameweka wazi kila kitu. Na nataka tujikite zaidi kwenye hayo maandiko na yale ambayo maandiko yameweka wazi. Sasa nataka leo tusome kitabu cha Warumi, Warumi 5 kuanzia mstari wa 12. Warumi 5 kuanzia mstari wa 12. Haya si maneno yangu, ni maneno ambayo Paulo anaandika. Tumeshasoma Warumi 3 kama vipindi viwili vilivyopita. Lakini leo tunasoma Warumi 5 kuanzia mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Nakumbuka juzi tulisema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa sababu ya neema yake. Lazima hii. Kwa sababu hiyo basi ni lazima tuangalie kuna uhusiano gani kati ya kuzaliwa au Adamu na Kristo. Kuna uhusiano gani kati ya Adamu na Kristo? Anasema kwa hiyo, mstari wa 12, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi, kwa sababu ya mtu mmoja. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria. Nataka uone lengo la sheria hapo ambao tumekuwa tukilizungumza. Dhambi kabla ya sheria, dhambi ilikuwepo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi bila sheria. Kwa lugha rahisi, ukipita barabarani bila kupewa kibao kinachoandikwa usiendeshe zaidi ya kilomita 50 kwa saa, ukiendesha kilomita 60 hatuoni ya kwamba umekosea. Lakini ukikuta kibao kimeandikwa usizidishe kilomita 60 kwa saa, ukizidisha unahesabiwa dhambi, umehesabiwa umekosea. Kwa hiyo hukumu inatakiwa ikupate. Hilo ndo lengo la Torati. Lengo la Torati ni kufunua hukumu. Kwa mfano, Tanzania kusinge kuwepo na mahakama kama kusinge kuwepo na sheria. Narudia tena, Tanzania kusinge kuwepo na mahakama kama kusinge kuwepo na sheria. Kwa hiyo uwepo wa sheria, uwepo wa mahakama ndivyo kunapoleta sheria. Uwepo wa hukumu ndio unaoleta mahakimu au unaoleta Mahakama. Kwa hiyo sheria ilipoingia kosa likawa kubwa. Nikakwambia juzi, lengo la sheria sio kumpa mtu haki, lakini ni kuhakikisha ya kwamba yule mtu anaangukia katika hukumu. Kwa sababu sheria haipiti sehemu na kuambia just don't do that alafu ikakuacha hewani. Inakuambia usifanye hivi, ukifanya utafanyiwa hivi. Kwa kila penye sheria pana hukumu. Kila penye sheria pana hukumu. Kila penye sheria pana hukumu. Kwa hiyo ndio maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki, ahesabiwe haki pasipo matendo ya sheria. This is plain. Ukisoma kwenye maandiko bila kuwa na haraka, unaona ikiwa imewekwa wazi. Ukiangalia maisha ya Yesu, unaona ikiwa imewekwa wazi. Hakuna maficho yoyote juu ya namna Mungu anavyogawa haki. Kwa Torati haikuja ili ilete haki. Torati imekuja ili kuleta hukumu. Ili mwanadamu anapoingia kwenye hukumu ahitaji msaada wa Mungu amtoe kwenye hiyo hukumu. Akitoka kwenye hukumu atasema wow, thank you Jesus. Kwa hiyo wokovu unajaa shukrani. Unasema Mungu nakushukuru kwa sababu yale nisiyoweza kufanya kwa njia ya Torati, Kristo kwa sababu ya upendo wake amefanya. Kwa lugha rahisi, Kristo hakuja kuuza sura. Kuna sehemu ambapo tulikwama. Kuna sehemu ambapo wanadamu hata leo ambao hawajampokea Kristo wamekwama. Watajitahidi usiku na mchana, lakini hawatafikia kile ambacho Mungu alifanya kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kujikomboa mwenyewe, isipokuwa anaweza tu kupokea ukombozi ulioletwa na Yesu Kristo. Anaweza kukubali kukombolewa. Kwa ukombozi, kwa lugha rahisi, hata sio maombi kama wengi wanavyofikiri, kwa sababu ndani ya Kristo tunapata ukombozi, sio maombi ya ukombozi. Ukombozi sio kukemea mapepo. Redemption is not casting demon. Kukemea mapepo ni kitu kingine. Actually, kukemea mapepo ni kwa sababu tuna mamlaka ambayo ni matokeo ya kazi ya Yesu Kristo ambaye ametupa aliposema kama mwanadamu akiwa duniani mamlaka yote, maana akiwa kama Mungu hawezi kuomba mamlaka, lakini akiwa kwenye mwili wake akasema mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Nimepewa mbinguni na duniani. Alafu anasema enendeni, maana yake akiwa ameshapokea mamlaka ndio anasema enendeni, maana yake with the same authority ambayo na mimi nimepewa nikiwa katika mwili na ninyi mnaweza. Sasa ukienda anasema hivi, kwa jina langu watatoa pepo. Sisi tunaliamini jina la Yesu, na imani katika jina la Yesu na yenyewe ni matokeo ya msalaba. Maana anasema na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa hiyo tunajua kuliitia jina la Bwana limetajwa siku za mwisho. Akizungumzia Yoeli anasema siku za mwisho nitamwaga roho wangu wote wenye mwili, akizungumzia habari za Kristo kufufuka, na baada ya kufufuka kila mtu anakuwa candidate of spiritual baptism, anakuwa candidate ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini kila mtu anakuwa candidate ya ubatizo wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu dhambi iliyokuwa inamkinga mwanadamu mbali na Mungu imeondolewa. Ule ukuta uliokuwa unatenganisha mtu na Mungu umeondolewa. Sasa kuna amani kati ya watu na Mungu. Anayeleta amani kati ya watu na Mungu ni Yesu Kristo. Tunajuaje hiyo? Kwa sababu maandiko yako wazi kabisa. Maandiko yako wazi kabisa ya kwamba ndani yake Mungu alipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ndani yake Mungu alikuja kupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie tena makosa. Inaingia kwenye akili yako, hata kama isipoingia, hii ndio reality of Christ. Alikuja kupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie tena makosa. Ukiniuliza hukumu alionayo wanadamu ni kwa sababu hawaamini hicho alichokifanya Kristo. Hawaamini ya kwamba Kristo amekuja kuwa sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Usipoamini hivyo, you can't be a Christian. Hata kama unajitahidi kujiita Mkristo, huwezi kuwa Mkristo. Mkristo ni mtu ambaye anaamini juu ya sadaka ya Yesu Kristo. Anaamini ya kwamba dhambi zake zimeondolewa kwa sababu ya Yesu Kristo.
Tumesoma juzi, Petro anasema anasema tubuni mrejee ili mpate ondoleo la dhambi. Sehemu nyingine anasema tubuni ili mpate kufutiwa dhambi zenu. Sehemu nyingine anasema tubuni ili dhambi zenu zipate, ili mpate kuepushwa na maovu yenu. Hayo yote aliyasema juzi, aliyasema wakati tunasoma juzi. Sasa leo tuangalie kwenye Warumi 5. Anasema kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi, hakuna mmoja. Kwenye hukumu ya Mungu binadamu wote wanaingia kwenye mstari ya kuelekea hukumuni. Anasema maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya kosa ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Anasema hivi, kwa dhambi ilikuwepo kutoka Adamu hata Musa. Wakati huo hata mtu ambaye hajafanya kosa linalofanana na kosa alilofanya Adamu, dhambi hiyo ilimwathiri. Kwa hiyo aliyeathirika na dhambi inayotokana na kosa la Adamu ikamwathiri kila mtu. Maana yake qualification, nisikilize vizuri, qualification ya mtu ili awe mwenye dhambi azaliwe na mwanamke. Kwa lugha rahisi anasema hivi, ukijikuta tu ukijicheki una mwili, tayari wewe ni candidate ya wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Kwa lugha rahisi, Adamu alikuwa ni mfano wa Kristo. Sasa angalia mifano yao inayofanya kazi ya Adamu na Kristo. Adamu alifanya kosa, dunia yote ikaingia kwenye mtego. Dhambi ikaingia na mauti ikaingia. Watu wakatenganishwa na uso wa Mungu. Hatari sana. Lakini Yesu alipokuja haki ilikuja. Yet watu wanakataa ya kwamba kusamehewa dhambi kumekuja bure kwa Yesu Kristo. Watu bado wanatafuta vitu vya kufanya wasamehewe dhambi, wakati hawakufanya chochote ili wapate dhambi. Narudia tena, hatukufanya chochote ili tuwe wenye dhambi, na hatuwezi kufanya chochote ili tuwe watakatifu. Ilihitajika tu kuzaliwa. Ilitakiwa uzaliwe kama mwana Adamu ili uwe na dhambi kama baba yako Adamu. Kwa hiyo unahitajika kuzaliwa kama mwana Adamu wa pili, yaani katika Kristo, ili usiwe na dhambi. Hii ni hatari sana. You are supposed to be born a man in the lineage of Adam to be a sinner. You are supposed to be born another person in the lineage of Jesus Christ to be a saint or a holy person or a righteous. Kwa hiyo kigezo cha utakatifu kigezo cha dhambi ni kuzaliwa mwanadamu. Amesema wote wametenda dhambi. Na anasema hivi, Yesu alikuwa anafanana na Adamu jambo moja. Kwa habari ya dhambi, Adamu alitufanya wote tu wenye dhambi. Kwa habari ya haki, Yesu alitufanya wote tu wenye haki. Kwa namna gani? Kwa kuzaliwa. Kwa ukizaliwa mwanadamu, ukizaliwa na mwanamke, qualification ya kwanza unakuwa candidate wa dhambi. Unakuwa kwenye kitu kinachoitwa nini? Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukifa, ukija ndani ya Yesu Kristo, unakubali ya kwamba uzaliwe ndani ya Kristo. Ndio maana tunaweza tukaangalia Kornelio alikuwa anahubiriwa nani? Nikodemo alikuwa anahubiriwa habari za kuzaliwa upya. Yohana 3. Akamwambia inawezaje mtu akaenda kwenye tumbo la mama yake akazaliwa upya? Akasema hiyo kitu ni ngumu. Lakini Yesu akasema mimi natumia mifano ya kibinadamu kuelezea mambo ya mbinguni, lakini wewe uelewi. Nachomaanisha kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa lugha rahisi anasema hivi, kwa aliyezaliwa katika mwili amezaliwa na hali ya dhambi. Aliyezaliwa katika Kristo amezaliwa na hali ya utakatifu. Hiyo ni kitu ambacho inatakiwa izame kwenye roho yako taratibu. Aliyezaliwa na mwanamke, aliyezaliwa katika mwili, amezaliwa katika hali ya dhambi, hali nature. Aliyezaliwa ndani ya Kristo amezaliwa katika hali ya haki.
Kwa kila aliyezaliwa katika Kristo ni mwenye haki au ni haki ya Mungu. Kwa hiyo mambo haya yote yanategemea kuzaliwa. Nje ya Kristo unazaliwa mwenye dhambi, ndani ya Kristo unazaliwa mwenye haki. Ndio maana kuokoka tunaita kuzaliwa upya. Unaingia katika ukoo wa watakatifu ambao sio kwa jitihada zao wamejipatia huu utakatifu, baada ya kumwamini aliyekufa kwa ajili yao na kufufuka kwa ajili yao. That is the gospel. Anasema lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ilikuwa kwa kukosa kwa yule mmoja wengi walikufa. Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Kwa anasema hivi, neema ya Mungu ilichokifanya ndani ya Yesu Kristo ni kuwapa wanadamu nafasi ya kuchukua wasichostahili. Sikiliza ndugu yangu, ukizaliwa na mwanamke unapewa hali ya kuwa mwenye dhambi hata kama hustahili. Maana yake hata kama hujawahi kumnunia mtu, kumkosea mtu, kumtukana mtu, wewe ni mwenye dhambi. Lakini ukija ndani ya Yesu Kristo, hata kama umefanya chochote, cha kwanza unachopokea ni haki, utakatifu na wema wa Mungu unapokea kama asili. Ndio maana ni rahisi, jana nimesema ni rahisi kutenda mema ukiwa umeokoka, kwa sababu ndani yako kuna roho wa wema ndani yako. Am I preaching the gospel? Ndio maana anasema hivi, wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa. Maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja. Hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja. Ili kwa njia ya mtu mmoja, hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu. Bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Kwa mauti ilitawala kwa sababu ya mtu mmoja, sio watu wote. Mtu mmoja, Adamu. Zaidi sana hao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Kwa uzima au kuhesabiwa haki au kurudisha katika uhusiano mmoja na Mungu ni matokeo ya mtu mmoja, Yesu Kristo. Mauti, adhabu, kufa ni matokeo ya mtu mmoja anaitwa Adamu. So Adam first, Adamu wa kwanza alichemka, wote tukaonekana tumechemka. Adamu wa pili akapatia, wote tunaonekana tukapatia. Mstari wa 18, tuko Warumi 5 bado. Mstari wa 18 anasema hivi, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Kwa kosa moja watu wangapi? Wote walihukumiwa adhabu. Anasema kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa haki yenye uzima ni matokeo sio ya shemeji, sio ya wewe, sio ya Johnny, sio ya Neema, sio ya Joyce, sio ya nani, ni ya mtu mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Asante Yesu. Nikisomaga hivi nasema thank you Jesus. Anasema kwa sababu kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Sikiliza, haisemi kwa sababu ya kuasi kwake mtu mmoja watu wengi walitenda dhambi. Amesema watu wengi waliingizwa katika hali. Hali maana yake ni nature, tabia. Kabla hujafanya kitu chochote, wewe una hali ya mwenye dhambi kwa sababu sio wewe. Maana yake you don't have to do anything to be a sinner. You have to be born, man. Kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo sheria ilipokazwa, hata mtu ambaye alikuwa anajiona na dhambi kidogo akajiona na dhambi nyingi. Ndio maana juzi tukasema kama mtu aliyekuwa anasema mimi sijawahi kuzini, kwa hiyo mimi sina dhambi, ghafla Yesu akakaza akasema atazamaye mwanamke. Alipoweka akatazama, waliotazama ambao hawajawahi kukutana kimwili wakaingia kwenye kingi nao wakaona wamezini. Kwa sheria inapokazwa, sheria inapoletwa, ndivyo dhambi inavyokuwa nyingi.
Hata waliokuwa wanajifanya hawana dhambi wanajikuta wameingia kwenye mtego wa dhambi. Hivyo wote wakifika hatua kama hiyo wanakutana na kitu kinachoitwa nini? Nimefika mwisho wa uwezo wangu wa kujitakasa. I need a savior. Ndio maana tunamuita Yesu Mwokozi. Watu wengi hawajui Yesu kwa nini anaitwa Mwokozi. Anaitwa Mwokozi kwa sababu ametuokoa kwenye kile ambacho hatukujiingiza wenyewe. Ilihitaji tu uzaliwe kwa lineage ya Adam. Haleluya. Hiyo ni muhimu sana. Hiyo ni muhimu sana. Kwa dhambi, neema ilikuja kwa sababu dhambi ilitangulia. Kwa sababu wote wamefanya dhambi tumesoma ile juzi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mbele anasema hivi, wanahesabiwa haki bure. Huo mstari huwa hatusomi. Tunapenda kusoma mistari nusu nusu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini hatusomi pande B. Ni kweli mshahara wa dhambi ni mauti. Mbele nasema hivi, lakini karama ya Mungu ni uzima na amani. Karama ya Mungu ni uzima na amani. Kwa karama ya Mungu haiwezi kuja kama mauti haijatawala. Anasema, oh, haleluya. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima na amani. Kwa hiyo, kwa nini mshahara wa dhambi ni mauti? Kwa sababu ilihitajika mtu afe, alipe kosa ambalo alifanya wanadamu. Ndio maana Adamu wa pili akafa kwa ajili ya wanadamu wote. Kama vivyo ambavyo Adamu wa kwanza alisababisha mauti kwa ajili ya wanadamu wote. Hiyo ndio kazi aliyofanya Yesu. Do you get it? Hallelujah. Hii ni jambo la muhimu sana. Tunaposoma maandiko tuone kazi hiyo ambayo Kristo amekuja kuifanya ili tuifurahie na kumwishia Mungu katika ukamilifu wote bila kuwa na jitihada za kujionyesha ya kwamba Mungu nimefanya 1 2 3 inabidi unikubali. Hebu ngoja tusome kitabu cha Luka 18 nikuonyeshe jambo, application ya hiki ninachokisema na jinsi Yesu alivyoonyesha. Luka 18. Luka 18. Hallelujah. God bless you Dawson. Luka 18. Naanza mstari wa kwanza, nitasoma mbele zaidi. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Haya si maneno ya Yesu, ni maneno ya Luka. Yesu hakuwa anafundisha pase kuomba bila kukata tamaa. Sababu huku mbele Yesu anasema hivi, Yesu atawapa wateule wake haki yao upesi. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwa kazi dhalimu. Nitakuonyesha hapa. Anasema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa sababu mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu. Je, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na waambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Anasema hivi, Mungu atawapatia wateule wake haki upesi. Nimesema tangu mwanzo, haki ni kipawa. Ndio maana anasema atawapatia, to give righteousness, to justify them free. Ngoja nikuonyeshe kitu. Hapa ilikuwa izungumzii maombi pase. Kwa sababu Mungu sio kazi dhalimu kwanza. Mungu ni hakimu mwenye haki, sio kazi dhalimu. Mungu asubiri ukagonge mlangoni kwake mara nyingi ili akufungulie mlango. Yesu anaonyesha tabia ya Mungu, anasema atawapa wateule wake haki upesi. Upesi. Lakini amesema atakapokuja duniani. Yesu anaposema atakapokuja duniani, wakati yuko duniani, hamaanishi kitu kingine, hamaanishi siku za mwisho. Anamaanisha atakapokuja akiwa amefufuka. Maana tunajua alikufa kwa ajili ya dhambi na kufufuliwa kwa ajili ya haki. Kwa hiyo anasema hivi, atakapofufuka ataona wenye imani, maana yake watakaoamini ufufuo wake, kwa sababu ufufuo wake ndio unaoleta haki. Tumesema huku mwanzo tulikuwa tunajifunza. Anasema hivi, na je, Mungu hatawapatia haki wateule wake? Kwa wateule anaozungumzia hapa Ni wazee wetu, wazee wa imani walipokuwa wanatazama mbele na kutazama ujio wa Kristo na kuingia kwenye maombi, kama wakina Ana binti Fanuel wakiomba miaka 80, wengine wakiomba miaka 40 Kristo azaliwe, wakina Simeoni wakiomba Kristo azaliwe. Wale ni wateule waliokuwa wanaomba Kristo azaliwe ili haki isipatikane tena kwa sheria, watu wapewe haki bure. Hey. Hey. Wapewe haki bure. Wonderful, powerful. Kwa anasema akifufuka sasa ataiona imani duniani. Maana yake ataona watu wanaoamini nini maana ya kufufuka kwake. Ndicho anacholilia Yesu hapa. Tunaangalia mfano ulioko hapa chini ambao Yesu ametumia kuclarify alichokisema juu. Mstari wa 9. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Alikuwa anaomba hapo mbele za Mungu. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Yesu anasemaje mstari wa 14? Na waambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Haleluya. Nataka nikuonyeshe mfano huu mwingine. Yesu anatoa mfano watu wawili walioenda hekaluni kusali. Mmoja mtoza ushuru na mwingine ni Farisayo. Farisayo ni nani? Farisayo ni mtu ambaye anaitumaini sheria au anayetumaini jitihada zake kumpendeza Mungu. Ndio maana kwenye maombi yake alitaja jitihada zake. Ajabu sana. Angalia jitihada zake zinavyoweza kuifunika kazi ya Kristo. Anasema mimi sio kama mtoza ushuru huyu, sio kama wengine, sio kama wanyang'anyi, sio kama wazinzi. Angalia, huyu mtoza ushuru anafanana na Wakristo wengi leo. Wakiingia kwenye maombi unafikiri wanamsifu Mungu, lakini wanawazodoa wengine, au wanamzodoa Mungu wakifikiri wanamzodoa, wanaomba kitu sahihi. Mungu, ninakushukuru kwa kuniamsha siku ya leo. Oh, asante kwa neema yako. Inawezekana wengine hawakuona siku ya leo, wamekufa Baba, lakini mimi nimepata neema yako. Kwa nini ukompee na watu wengine? Kwani neema ya Kristo haikutoshi bila kukompea na watu wengine? Ni kama unawaambia Mungu, wewe ni mbaguzi. Umeua wengine kwa ajali, mimi ukanifikisha salama. Umeua wengine usiku, mimi ukaniacha salama. Ni kumwambia Mungu wewe ni mbaya, japokuwa umeniacha hai, lakini umeua wengine. Na tunajua Mungu haangalii uso wa mtu, hapendelei uso wa mtu. Lakini tukija kwenye maombi tunamtazama Mungu kama baba mwenye upendeleo, kama hakimu anayependelea. Lakini haiko sawa. Mfarisayo anaomba, mimi si kama wengine. Kwa hiyo kipimo cha ukubwa wa dhambi inategemea nani anafanya chini yake. Kwa hiyo anauliza, hakuna anayetenda dhambi kama mimi? Oh, kumbe nyie, kwa sababu kinachopima dhambi ni torati. Kumbe nyie, mimi nimewazidi, basi mimi Mungu anastahili kunisikiza. Kwanza natoa zaka kwa mapato yangu yote. Unajua zaka ni nini? Zaka ni sehemu ya 10 tu ya mapato ya mtu. Mtu anatumia kubrag mbele za Mungu kwa sababu ya kikumi, sehemu ya 10. Anaidharau kazi ya msalaba. Mungu, natoa sehemu ya 10. Nimewahi kumkuta mtu anamlaumu Mungu. Anamlaumu Mungu kabisa. Anaambia Mungu, umeua biashara yangu. Nimekupa fungu la 10, bado umeua biashara yangu. Kwa lugha rahisi, alikuwa kama Farisayo tu. Alitegemea siku akitoa ndo Mungu alinde kazi yake. Akishindwa kutoa, Mungu anashindwa kuwa mwaminifu. Mungu anashindwa kuwa mwaminifu kwa sababu hujatoa. Unasahau ya kwamba Mungu ni mwaminifu kabla hujawa mwaminifu. Unasahau kwamba alimtoa Yesu kabla hujaandika barua. Unasahau ya kwamba alikufia kabla hata hujajua kwamba una dhambi. Ndio maana Yohana anasema kwenye waraka wa Yohana, anasema pendo la Mungu limedhihirishwa jamani. Maana wakati hatujui kwamba ana dhambi, bado alimtoa mwanawe. Wakati hatujui hata kama tuna dhambi, akamtoa. Leo unatumia kikumi, 10% kumwambia kwamba Mungu, naomba unilindie kazi yangu.
Unasahau ya kwamba unalindwa kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo. Unaiacha imani, unaanza kuangalia vitu unavyofanya. Anayetoa 50% atasemaje? Anayetoa 60% atasemaje? Si atamnasa Mungu kibao. Anayetoa 90 atasemaje? Yule aliyetoa kila kitu kwa ajili ya Mungu mpaka maisha yake atasemaje? Mtoza ushuru anatumia 10%. Anasema nafunga mara 2 kwa wiki. Lakini kuna watu ambao wanafunga wakati wote Mungu anapotaka, au wakati wote wanataka fellowship na Mungu. Wengine wanasahau kula hata wiki. Wengine wamekaa mlimani siku 40 kama Musa. Aliposhuka hakusema Mungu anastahili kunisikia mimi kwa sababu nimefunga siku 40. Kufunga siku 40, kufunga siku 10, kufunga siku 2 sio mbaya. Lengo ndio mbaya. Lengo ndio baya. Nikifunga kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu na kutafakari ahadi zake zilizotimizwa ndani ya Yesu Kristo is a good thing. Nikitoa sadaka kwa sababu nampenda Mungu na ndani yangu na moyo wa kupenda is a good thing. Lakini ni kama mtoza ushuru anamwambia Mungu, nisikilize wewe, nisikilize. Nimetoa fungu la 10, nimefunga mara 2 kwa wiki. Listen to me God. Hey, how can you do that to the mighty God? Hatari sana. Huyu mtoza ushuru kuna kitu kilimfunga ambao kimewafunga watu wengi pia leo. And we want to be free to love God unconditionally. Kwa sababu God loved us unconditionally. Hallelujah. Kwa mtoza ushuru yeye akaenda, hakutaja chochote. Ngoja nikuhakikishie, mtoza ushuru inawezekana alikuwa anatenda dhambi nyingi, lakini haina maana hajawahi kufanya jambo lolote zuri. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani akawa anachukia familia yake, haiwezekani akawa hajawahi kumpenda ndugu yake, haiwezekani akawa hajawahi kufanya jambo lolote zuri. He must have done something. Lazima atakuwa amefanya kitu kizuri. Lakini mtoza ushuru hakutaja hata jambo moja zuri alilowahi kulifanya. Hey. Alichokifanya, aliangalia chini. Kuangalia chini maana yake kusubiria rehema za Mungu, kusubiria wema wa Mungu, kusubiria utakatifu wa Mungu umuokoe. Mungu amsikie kwa sababu yeye ni Mungu. Mungu amsikie kwa sababu anastahili, sio kwa sababu anatenda vizuri, sio kwa sababu ana jambo lolote alilolifanya. Yesu ana comment, anasema hivi, nawaambia alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezae atadhiliwa, maana yake atashushwa, na ajidhilie atakwezwa. Kwa lugha rahisi, kinachowafanya watu Mungu asiwasikie. Haleluya. Haleluya. Naomba unisikilize vizuri. Yesu anaonyesha ya kwamba kinachowafanya watu Mungu asiwasikie sio ubaya wa maombi yao, sio kwa sababu hawana mistari mingi kwenye maombi, sio kwa sababu hawajui kuomba, ni kwa sababu ya mtazamo wao wakati wanakwenda mbele za Mungu. Unaenda kuomba mume mbele za Mungu, naomba mume, unamwambia Mungu, angalia, sijawahi kutembea na mwanaume yeyote, ninaomba unipe mume. Utumii wema wa Mungu, unatumia tabia mmojawapo nzuri uliwahi kufanya. Lakini inawezekana umewahi kutukana, sheria haitakuhukumu. Lakini inawezekana umewahi kukasirika, sheria haitakuhukumu. Lakini inawezekana umefanya jambo lingine, sheria haitakuhukumu. Mungu, ninaomba unipe mke mzuri, sijawahi kuzini, sijawahi kufanya jambo lolote la ajabu. Sheria inakuhukumu. Sheria ikiinuliwa mbele yako, kila mtu anaanguka kwenye hukumu ya Mungu. Ndicho ambacho Yesu alifanya kwa wale watu waliompeleka mwanamke aliyekamatwa kwenye uzinzi. Alipowaambia asiye na dhambi na awe wa kwanza kumtupia jiwe, wote wakatawanyika. Kwa nini walitawanyika? Kwa sababu Yesu aliuplift sheria. Akasema anyone who has no sin, anyone who has no sin become the first to throw a stone. Wakaondoka wote. Wakaondoka wote. Sasa nataka niendelee kupa mifano mingine kadhaa. Naona utakuwa mfano wa mwisho kabla hatujaomba na kufunga. Kuna mtawala tajiri, Luka hiyo hiyo 18 kuanzia mstari wa 18. Luka 18 kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu, Nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme uzima wa milele? Anasema nifanye nini? Maana yake anakwenda kwenye matendo, sio imani. Nifanye nini? What can I do? Yesu ukimpelekea matendo anainyanyua sheria. Ukienda bila kujihesabia haki, anakuhesabia haki. Ukienda umeinama, maana yake unamwangalia. Ni kama vile kwenye Agano la Kale zamani walikuwa wakienda kwa Mungu. Wakienda kwa Mungu walikuwa wanapeleka kondoo. Unaenda umeinama kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, unamtazama yule kondoo, alafu unamshika yule kondoo kichwa, unahamisha dhambi zako juu ya yule kondoo. Yule kondoo akichinjwa, unaondoka kusema niko huru. Unahesabiwa haki kwa sababu ya kondoo aliyeuawa. Ndio maana Yesu ni mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi. That's very important. Huyu mtu akamuuliza Yesu hivi. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Yesu katika mwili wake alikuwa ni mwanadamu anayemdhihirisha Mungu wakati wote. Kwa hiyo ukimwambia wewe ni mwema, anakuambia Mungu ndiye mwema, ili watu wawe na picha halisi ya Mungu ya kwamba God is good. Tunaposemaga God is good all the time and all the time God is good. Lakini huwa watu wageuzi round na kuanza kuonyesha kama God is bad. Lakini akasema wasijua amri. Sasa ngoja nikuletee amri. Akasema, akamwambia usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, amemtajia tu tano. Tano tu Yesu amemtajia. Tano ziko wapi zingine? Sababu tano, amri tano zinaonyesha upendo kwa Mungu. Amri tano zinaonyesha upendo kwa wanadamu. Akaanza kuonyesha kama huyu mtu ana upendo kwa wanadamu. Ndio maana anaambia usizini. Ukiwa na upendo kwa wanadamu uzini, usiue. Huwezi kuua ukiwa na upendo, usiibe. Huwezi kuiba ukiwa na upendo, usishuhudie uongo. Huwezi kushuhudia uongo ukiwa na upendo. Waheshimu baba yako na mama yako. Huwezi kutowaheshimu baba yako na mama yako ukiwa na upendo. Kwa hiyo anaonyesha hivi, umeshika amri ya kwanza ya upendo. Maana Yesu alisema hivi, amri zilizo kuu ni upendo. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, na ya pili yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Anaonyesha sasa sehemu ya pili, anasema hivi, yule tajiri akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Kwa sababu sheria kazi yake ni kuonyesha upungufu ili kuingiza kwenye 18 ikuhukumu. Umepungukiwa neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yesu alimwambia akauze alivyo navyo ili uje unifuate. Si unataka ufalme wa mbinguni kwa kutumia torati? Fanya yote. Akampa tu mtego wa kwanza. Sehemu ya pili ya torati inasema, mimi ni Bwana Mungu wako, sio na mwingine. Haleluya. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali mingi. Kwa hiyo kama alihuzunika baada ya kusikia mali, ina maana huyu mtu alikuwa anavunja amri ya kwanza, ya pili, ya tatu. Amri ya kwanza inayosema usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake alikuwa anatumikia mali zake. Alikuwa anatumikia mali zake, hakuwa anamtumikia Mungu. Ndio maana alipoambiwa toa mali zako kwa ajili ya Mungu akaumia sana. Na maandiko anasema huwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa kipimo hicho akajikuta hata hizo amri alikuwa na brag, alipokuwa anajikweza kwamba anazishika, alikuwa hazishiki pase. Alikuwa hana haki yoyote. Alikuwa hana haki yoyote. Akahuzunika. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali wataingia ufalme wa Mungu? Sorry. Angalia alichosema. Kwa shida gani wenye mali wataingia katika ufalme wa Mungu? Hakusema maskini wataingia kirahisi. Hakusema maskini wataingia kirahisi. Kwa sababu qualification ya tajiri na qualification ya maskini ni kumwamini Yesu Kristo ndipo aingie kwenye ufalme wa Mungu. Lakini alikuwa anazungumzia hali ya yule tajiri. Sio matajiri wote, kwa sababu sio kila tajiri anashindwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Kwa sababu kuna matajiri wengi kwenye ufalme wa Mungu. Lakini anaposema ni vigumu, ni shida gani wenye mali kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ni kwa sababu mwenye mali aliyetajwa alikuwa na shida moja. Mali kwake ilikuwa ni mtawala, ilikuwa inamtumikisha. Kwa hiyo alikuwa hajaachilia moyo wake kwa Mungu. Angalia alichokisema. Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Alipokuwa anasema huyu ni ngumu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mali kwake ilikuwa ni Mungu kwake. Moyo wake haukuwa kwa Mungu, moyo wake ulikuwa kwa mwili wake. Na mtazamo wake haukuwa mzuri juu ya Mungu. Ndio maana mali zake zilikuwa na nguvu kuliko Mungu. Kwa ndani ya moyo wake hakuwa na Mungu. Aliangalia sheria alizozitenda akajibrag, I am good man, nafanya vizuri sana. Angalia. Ilibidi wanafunzi waulize swali ambalo limejibu maelezo ambayo watu wengi wanafikiri juu ya ni ngumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliposikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Kwa lugha rahisi anasema hivi, hata mimi Petro naweza nikawa tajiri sasa. Nitaokokaje? Yuda hapa anaweza akawa tajiri. Mathayo hapa anaweza akawa anamiliki mashua mengi tu baharini. Mathayo ni mtu wa kodi, anaweza akawa na mali mingi tu. Sasa kama mimi na utajiri wangu na huyu ana utajiri, nani basi ataokoka? Yesu akajibu akawaambia, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Maana yake kazi ya wokovu ni kazi ya Mungu. Tajiri anahitaji kazi ya Mungu, maskini anahitaji kazi ya Mungu, mwanasiasa anahitaji kazi ya Mungu, mfalme anahitaji kazi ya Mungu. Wote wanahitaji kazi ya Mungu. Kwa lugha rahisi, wokovu ni kazi ya Mungu. Narudia tena, wokovu ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye anayetuokoa, sio mali zetu, sio jitihada zetu, sio mambo tunayofanya. Ni vizuri tukafanya mambo mazuri yote duniani tunayoweza kuyafanya, lakini wokovu ni kazi ya msalaba, ni kazi ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hakutakiwa kuuliza, Bwana, nifanye nini niurithi ufalme wa Mungu? It was a wrong question. A wrong question. Swali ambalo aliuliza pia yule mtu mwingine. Alisema nifanye nini? Walimuuliza wakina Petro pale walipotoka gerezani. Akasema nifanye nini ili niweze nipate kuokoka? Akamwambia muamini Bwana Yesu nao utaokoka, wewe pamoja na nyumba yako. Baada ya yeye kukubali kuokoka, akaenda kwenye nyumba yake, akahubiriwa na ile nyumba yake pia ikaokoka. Kwa wokovu ni zao la imani katika Mungu. Haleluya. Wokovu ni zao la imani. Wokovu ni zao la imani. Narudia tena. Wokovu ni zao la imani. Petro wa kwanza. Waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo. Waraka wa kwanza mtume kwa Timotheo. 1 Timothy chapter 2 verse 5. Anasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo, ambaye alijitoa mwenyewe, mstari wa 6, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Paulo anasema mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Maana yake yule mwanadamu aliyekuja, Mungu katika mwili tunamuita mwanadamu, ambaye alikuja duniani akafa ili atupatanishe na Mungu. Kwa hakuna mwanadamu kwa jitihada zake atajipatanisha na Mungu. Kwa hakuna maombi ya kupatanisha watu na Mungu. Sasa najua umezoea kusikia watu wakituliza hasira ya Mungu. Shemeji, naingia kwenye maombi, naomba Mungu atulize hasira ya Mungu juu ya Tanzania. Naomba Mungu atulize hasira ya Mungu juu ya dunia. Anayesimama in the middle kati ya Mungu na watu, Biblia inasema ni mmoja, mpatanishi ni mmoja. Wewe hata kama ni mtakatifu kiasi gani, huwezi kumpatanisha Mungu na wanadamu, kwa sababu mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu Yesu Kristo.
Yeye peke yake ndiye aliyestahili kumpatanisha Mungu na wanadamu. This is so good. Ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya watu wote. Hata yule unaompatanisha na Mungu, Kristo alijitoa nafsi yake pia kuwa upatanisho kwa ajili ya wale watu. Ili Mungu apatane na watu, tunatakiwa tuhubiri injili ya upatanisho, ya kwamba jamani, njooni, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitasafishwa. Njooni enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Yesu anawasubiri, anawapenda. Mmejitahidi kutafuta upendo wa Mungu kwa jitihada zenu, kwa sadaka zenu, kwa mbinu zenu, lakini mmeshindwa. Njooni kwa Yesu. Hiyo ndio injili ya upatanisho. Wakati wanadamu wanahisi hasira ya Mungu, tunatakiwa tuhubiri zaidi juu ya upendo wa Mungu. Kazi ya msalaba, kufa kwake, kufufuka kwake kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kuhesabiwa haki na kupewa msamaha bure. Hiyo ndio injili. Nimepita sehemu kukuonyesha tena hiyo tena. Isaya anasema, nitamalizia na hapo Isaya, alafu tutaingia kwenye maombi leo tumalize. Isaya anasema, tulisoma juzi Isaya 53. Isaya 53. Angalia mstari wa 12 kwenye Isaya 53. Anasema, kwa hiyo nitamgaia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja na walio hodari. Na kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Yeye ndiye anayesimama kati ya wakosaji na Mungu, Yesu Kristo. I say. Angalia mstari wa 11 kwenye Isaya 53. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki, anazungumzia Yesu, atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo ndugu zangu, kama Yohana alivyohubiri, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kila Mkristo, kila mtu, kila mwanadamu, kwa dini yake, kwa jamaa yake, kwa ukoo wake, anatakiwa amtazame mwanakondoo aliyechukua dhambi ya ulimwengu. Akimwamini anapata ondoleo la dhambi. That is simple like ABC. Watu wengi na wasikie kweli hii ili waweze kupokea haki ya Mungu inayopatikana bure kwa njia ya Yesu Kristo. Waweze kupokea ukombozi unaopatikana bure kwa njia ya Yesu Kristo. Waweze kupokea haki inayopatikana bure kwa njia ya Yesu Kristo. Waweze kupokea upendo wa Mungu unaopatikana bure kwa njia ya Yesu Kristo. Maana tunasoma kwa maana jinsi hii, tutamalizia hapa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Tumezoea kusema hiyo Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, sio kazi ya mwana, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi. Kuna wimbo fulani kwenye Tenzi za Rohoni unaimba, nikiitwa hukumuni rohoni na amani. Huwa mimi naimba sitaitwa hukumuni. Kwa nini sitaitwa hukumuni? Kwa sababu amwaminie yeye, mstari wa 18, hahukumiwi. Mimi nimemwamini Kristo, siwezi kuitwa hukumuni kwa sababu nimevuka mautini, nimeingia uzimani. Nimevuka kutoka hukumu, nimeingia kwenye haki yake. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndio hukumu ya ulimwengu, na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa watu walipenda giza kuliko nuru. Ilipofunuliwa nuru ya Injili, watu wakaendelea kufuata giza. Bado watu waliwapiga wakina Petro kwa kuambia msamaha bure. Bado watu waliwapiga wakina Paulo kwa kuambia msamaha bure.
Bado wengi walifungwa kwa kusema Mungu anakupenda. Watu mpaka leo wanauawa kwa sababu wanasema Mungu anakupenda. Ukizungumzia upendo wa Mungu, watu wanaona injili yako haina nguvu. Lakini ukisema Mungu amekasirika, watu wanafikiri ndio unahubiri injili. Mungu amesema, akisema Mungu ataipiga moto Tanzania, watu ndio wanafikiri kwamba wanahubiri injili. Lakini injili iko grounded kwenye kazi ya msalaba, ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. This much God loved us. Kwa upendo huo naamini katika wokovu unaopatikana ndani ya Yesu Kristo. Nataka na wewe ukiri pamoja na mimi ya kwamba naamini katika wokovu ulio ndani ya Yesu Kristo, ambao sio jitihada za mwanadamu ili mwanadamu yote asijisifu, bali ni kazi ya Mungu. Na sitaongeza kwenye kazi ya Mungu. Nitaisifu kazi ya Mungu daima. Nitaisifu kazi ya Mungu daima. Anasema inapatikana bure ili mwanadamu yeyote asije akajisifu. Asije akasema mimi nimetenda vizuri kama yule Mfarisayo aliyesema mimi nafanya vizuri, natoa fungu la 10, nafunga mara 2 kwa wiki. Lakini tayari anatumia kile kigezo ili yeye apate kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Can we pray together? Father, we thank you. Asante kwa sababu ya kufunua moyo wako wa upendo kwa ndugu wanaosikiliza. Kuna mtu ana ugonjwa kwenye mwili wake, lakini anasema ninastahili ili ni pigo ambalo ananipa Mungu. Lakini Mungu hadhihirishwi kwenye mapigo. Mungu anadhihirishwa kwa kumtoa Yesu Kristo. Alama ya upendo mkuu wa Mungu ni kumtoa Yesu Kristo awe alama, awe mfano, awe dalili ya kusamehewa dhambi zetu, hivyo kutohukumiwa tena. Katika jina la Yesu, ugonjwa huo umwachie. Maana ugonjwa ni kazi ya adui. Mwivi huja kuiba, kuharibu, lakini Kristo alifunuliwa ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Katika jina la Yesu, kila unyonge kwenye mwili wako ninatamka ukuachie kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, uwe mzima. Uwe mzima. Haijalishi ni ugonjwa gani unaokutesa, lakini Mungu anaponya kwa njia ya Yesu Kristo. Uwe mzima hata sasa. Upendo wa Mungu endelee kubaki pamoja na wewe. Ufurahie uhusiano wako na Mungu. Ukiamka asubuhi ufurahi, uongee na baba yako kwa upendo bila kuweka vigezo, kanuni na masharti. Unaweza ukaomba umelala, umesimama, umechuchumaa, umegaragara, as long as unaongea na baba yako. Maana upendo hauchagui style. Ukianza kuweka vigezo na masharti, upendo unapaa. Upendo hauna vigezo na masharti. Upendo ndiyo nguzo. Upendo ndiyo kiongozi. Ndio maana Yesu alimuonyesha upendo Zakayo. Alipoingia tu nyumbani kwa Zakayo, wokovu ukaja kwenye nyumba ile bila kelele nyingi. Zakayo akafanya jambo la ajabu. Akasema, nitawagaia maskini nusu ya mali yangu kwa sababu ya upendo wa Kristo. Upendo ndio unaobadilisha, sio hofu, sio jehanamu, sio vitisho vya siku za mwisho. Upendo ndio unaobadilisha. Upendo ndio unaofanya Wakristo wastahimili hata majaribu. Upendo ndio unaofanya Wakristo waendelee kusema siwezi kumwacha Yesu. Napoleon Bonaparte aliwahi kusema, wakina Caesar, akataja wakataja madikteta wengi waliokuwa kabila yake, walisema walijenga falme zao kwa nguvu. Lakini tunamshangaa huyu mfalme mmoja anaitwa Yesu, ana wafuasi wengi mpaka sasa hivi ambao wako tayari kufa kwa ajili yake. Anasema akashtuka kwamba Yesu alijenga ufalme wake kwa upendo. Kwa Zakayo akatoa mali zake, akasema niliowanyang'anya mali zao isivyo halali nitawapa mara 4. Yesu akasema wokovu umekuja kwenye nyumba hii. Wokovu ni matokeo ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Mungu anakupenda. Pokea upendo wake kwako. Ishi katika upendo, ukamilike na upendo. Maana hofu ina hukumu, lakini upendo hauna hukumu. Palipo na upendo pana uhuru, na utamwishia Mungu katika hali zote. Mungu akubariki sana. Tutaonana kesho katika wakati mwingine kama huu. Amen. Nimefurahi kuona watu tena ambao wamekuja leo. Tupungiane mikono hewani. Mungu awabariki. Unajua utabonyeza tu love hapo, utabonyeza like, utaendelea kushare kwa ajili ya watu wengine. Kama umeelewa ujumbe wa leo sema nimeelewa. Asante Yesu. Tumshukuru Mungu pamoja kwa kutufundisha leo kweli kuu namna hii. Florence Msaki au si Ukosi, Mungu akubariki. Joyce Liza Ukosi, Mungu akubariki. Asante kwa kuwatag watu wengi. Wow, wokovu ni kazi ya Mungu. Asante kwa kutag watu wengi na kushare. Beatrice Zimamoto, Mungu akubariki sana. Wow, asante Yesu kwa msamaha wa dhambi. Nimeona comment yako. Becky Amos, Mungu akubariki sana. Oh, nimeona comment ya Joyce. God love me unconditionally. Yes, love him back unconditionally.
Hallelujah. Dawson, Mungu akubariki sana brother. Asante kwa kazi kubwa unayofanya. Neema, Mungu akubariki sana. Neema Mahu. Wow, you are all good guys. Nimefurahi kuwaona. Glory Kamwela. Mungu awabariki sana. I just see a lot of people here. Na tutaonana kesho kwa neema ya Mungu. Endelea kushare kwa watu wengi sana. Unaweza ukafanya Facebook watch, watu wengi waone sana. Laban Kel, see you tomorrow. Love you guys. This is God's Standard by Apostle Shemeji Melayeki. Love you guys. Mwah.